Bwato TV en direct. Bwato TV en direct. Michel Menge en direct na Bwato TV. Bamambre bote tunawasalimia Easter, Easter njema. Bamambre bote tunawasalimia. Bamambre bote tunawasalimia. Deja naona wanaanza kuingia pale online. Bwato TV en direct, Michel Menge en direct. Okay, tunasalimia bamambre bote. Tuambia tutakuwa tunajikaza, tutakuwa tunawapatia news mwa hiyo semaine limoja juu kakazi kiko mpe busy, Michel Menge iko busy kidogo na makazi ingine. Na bientôt tutarudia tena sasa, tuanza kufaa vipindi yetu tena ingine ingine, tutarudia tena kufaa hata deux fois trois fois par semaine, mais tuko kwa ile limwa kwa juma ndio mamambre bote basione kama hatubaservir. Bwato TV en direct, hapa tuko en direct na chaîne yetu ya Bwato TV USA, Bwato TV en direct na USA, Washington. Bwato TV, Bwato TV. Bon. Sujet leo ni TONGA EPAYI NABINO. Hapa ni papa advisor, mshauri mkubwa Michel Menge. Batu ndio bakani nipemba kwa nifanye analyse politique. Bon, ni bamia nishaacha analyse politique. Ningia mkipindi yangu ya chroniqueur, publicité, kila kitu. Tunakuwa kwanza niko advisor, conseiller wako mko afata Bwato TV. Namna gani ya kujicomporter mfamie, namna gani ya kujicomporter maisha yako futur. Ile nani ya mwisho ilikuwa sema kumbuka passé yako na futur yako iko namna gani? Passé yako na futur yako. Passé yako ulipitaka munini? Situation yuko na uko unajikutana leo mwayo. Est-ce que juu ya passé yako ndio maana uko unajikutana mwile situation? Njo sujet yenyewe kwa mule Jumajana. Ndio thème, passé yako iko namna gani? Ulitembeaga namna gani? Uliishi namna gani? Koma leo uko hivi, uko bien. Passé yako ilikuwa mzuri, uko unajikompo, uko mubaya, maisha yako ndio mubaya tu kila siku. Batoto kukufiaka, nibambiaka tena. Mimba inatoka, mtoto mmoja mimba inatoka hivi na hivi. Situation haiko mzuri, angalia passé yako. Na hata video yangu ya kupita ukifata utajua baadaye iko pale. Unaona? Angalia passé yako ilikuwa namna gani. Na angalia present, kwa nini vile uko namna gani? Kesho utakuwa namna gani? Ile ndio Michel Menge alibaambia kwa émission ya jana, ya nani ya last week. Donc passé yako iko ya lazima sana kukumbuka mambo kwa kupitia soko nge mdogo. Unaona? Nilibambiaka ma problème mingi inatokanaka soit lié tati yako, baba yako. Wewe kuona baba yako, mama yako, ebo ulipitiaka mubitu gani depuis mie kama ile bututu ilifataka mpaka mie ile manani ma mizombo yote tunaitaka kwetu ku terme yetu ya kule kwetu. Est-ce que inaweza kweli kufataka au wewe peke ndio ulipitiaka ile bitu? Ujiangalie pourquoi wewe unakuwa tu vile. Kuya kwa Michel Menge advisor akupatie conseil na akuulize, akikuuliza ba question atajua ni situation iko namna gani na atakwambia fasi gani kwa uende ile mambo iishe. Ma video mnyango nyuma nilibambiaka pia tena juu ya nani ya cancer de prostate. Batu kwa ma cancer de prostate. Koma unaweza kujitoa mwayo. Koma babi baba kuko grandma nipikiaka para msalimia kwa grand frère propre. Boy haya kosa haiko sawa kusalimiana ba mambre beni reproche kaza tu na mbele mwanzo kwanza hata kutupatia kwanza news utasalimiana nyuma. Mimi kwa maana msalimia Grand frère propre, kama kuna lazima kutuma container, kwa lazima kufunga container, kutuma vitu yako Kalemi, tafuta grand frère propre. Mkubwa wangu anaishi hapa Washington, jina yake mkubwa Saba Shalalile, iko mwana beke, iko hapa. Ukitaka vitu yako ya kwenda Kalemi, ukitaka vitu ya kwenda Bukavu, Goma, ile maeneo yote tu pale Lubumbashi, tafuta grand frère propre mkubwa Saba, atakuoriente. Kama container yako utayaza container wewe peke, atakwambia uende kuibiro, uende kuibiro, uende kuibiro. Kama uko na nusu ya vitu unataka kutuma wewe peke, atakuonesha hivyo, unatia humu, utalipa hizi. Kama uko na gari uende kwake, ataposte vitu mpaka Kalemi. Ukitaka ende kupora Lubumbashi, Goma, yende kunani vitu vifike Goma, Bukavu, Uvira, ule grand frère atakusaidia. Ile njo niko pale Bambi. Kuko ingine nani ma state time mashine ya kuangalia mamachi. Kwa batu banateseka huko Etats-Unis. Anataka angalia mamachi na mshinda. Contacter Michel Mengi. Niko na grand frère propre iko hapa kwetu Washington. Anakuwa na ile sitwa anaenda anatilana ma ile manani ma anatilana kile manani mu manyumba. Tena utakuwa lipa franga kidogo parapora kwenda kule kuilo manani ma Direct TV au manani ma ile makebo ya bazungu, kuna franga mingi sana kwa Etats-Unis. Mais à partir ya ule grand frère atayua namna gani atakutila kala kitu. Kama uko na internet yako utaanza kuona match free England, Espagne, fasi yote. Ile ni information niko nabapatia. Kama unakuya hapa Washington, kama uko kungali Afrika, tafuta Michel Mengi. Usipate shida hapa uteseke. Michel Mengi iko hapa, atakuoriente soko ya kuuza vitu iko hapa, chakula ndio wapitaka kule kugeuka bukali, atakuonyesha nafasi ya kukula bugali iko hapa, bunga wa muhindi, sombe utapata. Unaona? Kama unakosa namna makaratasi, kuya hapa. Tuko nafasi ya Congolese Integration, batakutafutia makaratasi yote unataka. Ukitaka kufanya application ya Citizen, Green Card, tafuta Michel Mengi atakuoriente. Ndio kazi yangu ile, kusaidia watu. Association yangu inaitwa Mwana Bwato. Me hii chaîne inaitwa Bwato TV USA. Njo habari ile. Bon, sujet ya leo ni kusema ile ilikuwa passé, nilikuwa bambia binyi ilipita juma jana. Sujet ile ilikuwa tonga epai na bino. Tonga epai na bino. Tonga epai na bino en Swahili tunaita jenga nyumbani. Jenga kwenu. Kumbuka kwenu. Unafika huku, unakula hamburger, unafanya kila kitu, unasababu nyumbani. Nyumbani ni nyumbani. Inchi ya jirani nabambia toujours Michel Mengi bambia kama video yangu ya mbele iko sawa kitanda ya jirani. Iko sawa nguo ya jirani, iko sawa montre ya jirani, iko sawa ordinateur ya jirani. Excusez. Pays étranger. Donc ndio sujet ya leo. Donc advisor anakuwa pale kuwapatia conseil. Émission ya kufuata. Bon, sitapatia kwanza briefing. Twende kwanza na tufocus kwanza na tonga epai na bino. Isha ma video tele kule mbele. Tukata kwa baone mengi. Bo Michel Mengi akona babone mengi. Juu pole pole kwa bange bara jitiaka biba abone bya mbwi niko na sisa. Batu 600 biba nafataka Michel Mengi. Chakuwa na mamilio, chakuwa na mina ya bientôt tupata milio mavi. Bon. Tonga epai na bino. Ndugu mko nafuata Michel Mengi. Huyu papa hapa tunamuita Michel Mengi advisor. Mtu akupatia mtu conseil. Kumbuka pase yako, nakwambia tena kila siku. Ulitoka wapi na uko wapi? Kumbuka pase yako. Inchi ya jirani iko saa kitanda. Inchi ya ugenini iko saa vile kitanda ya jirani. Nabambia toujours.
Iko sawa vile nguo ya jirani. Ni bapatiaka example kwa batu ni kwa batu. Leo tukunasikia kule Congo, wewe tokea Congo, Afrika en general, Bukavu, enani Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya, Tanzania. Na remeshe bandugu yetu ya Kenya na bandugu yetu ba Somali, banayua kwenye balitokaka. Mingi mingi hapa batoto ya Kisomali bakizaliwa hapa biko na kusomea Afrika. Juu maedikasio pia hapa iko naharibisha batoto. Juu hapa kwa masomo kuko liberté, maana kuko baita ndo freedom. Donc culture ya huku mwalimu aweze hana droit kupika mtoto kwa masomo. Hana droit kupika mtoto fimbo. Mais Afrika mtoto akifaa kosa kwa masomo anamchapa, mtoto ananyoroka. Na huku mtoto kwa kuona ile freedom anajiona hara. Na vipima kwa na remerciement yangu kwa batu yetu ya Kenya na Somali. Banayua kwa balitokaka. Me kuko bandugu bangine ingine mapei ayua kwa balitokaka. Ba Uganda, ba Burundi, ba Rwanda banajua kwenye balitokaka. Banakumbuka kwabo. Banakumbuka mila ya kwabo. Utakutana hata biko manyumba biko naongea malugha ya kwabo. Menu le Congolais. Ba culture tushi ba Congolais tukifika huku Bingereza munyumba utaki mtoto aongee Swahili, utaki mtoto aongee Lingala. Soit des Français kwa lugha yetu. Utaki mtoto aongee Chiluba, utaki mtoto aongee Kimashi, utaki mtoto aongee Kirega, utaki mtoto aongee Kinande. Wewe ni Français tu. Ndugu, kumbuka kwenye tulitokaka. Njoo ule mtoto yako. Atakuko mtoto mata sema kata ni njoo kwenye babangu alitokeaka. Eski kama wewe baba uko investira kwa ulitokaka, mtoto atajua kwenu aje. Mais siku moja mtoto anaweza kufurahika siku moja mtosha hapa tone vacances. Pu avion Lubumbashi. Pu avion na Dar es Salaam pu. Pu avion Mogadisho, pu avion nashukia nani Dakar, Senegal, Cameroon. Exemple kwa sababu ndugu yetu ba Afrika. Unashuka na mtoto pale pafu. Mnatembea tu gari ya baba mpaka mnyumba. Abambia hii. Ah papa, beautiful house eh. Unamwambia hii njoo nyumba yangu mimi nilijenga hapa. Mtoto anaangalia nyumba hivi anaona hakuna mbalimbali na kwalitokea Bulaya. Deja mtoto atapata kitu mkichwa. Na ukifika hapa wewe njoo kuzaka tu ma Mercedes Benz, ma BMW, manini. Na hata nabambia toujours BMW maana yake nini? B mkiingereza unasema B maana yake kwa sababu vile ukue. Tendo kuwa na B. W ina signifie wa. Unaona? Maana B BMW tukisema kwa sheba tuna yako kunani kukritikia kitu unasema be my wife. Be my wife BMW. Wewe ule ni magari ile ya mada BMW unasababu kwenye ulitoka. Kule kwetu franga nyuko huko alipa nao bili hapa. Kulipa nao internet, kulipa nao nini? Kulipa nini par mois? Unaweza kuuza nayo lende kule kwetu. Unaweza kuuza nao lende. Kiwanja banaita pile samwe pori hectare. Unauza pale, unaandika makaratasi unatia pale. Un jour ukirudiaka kule unaweza leo ile lende leo soit $200, $500, $1000, $5000, ça dépend na lende yenyewe uliuza. Après 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, inaenda inapanda valeur, value ina high, inakuwa high, high value. Kwa sababu tena hapa kwetu tuko nchi ya ugenini. Unaweza leo nyumba hapa unaweza leo kubea sote 350,000, 500,000, après une année haitakuwa tena 500. Itakuwa kuwa ma 550, 600. Donc mufundishe batoto culture ya kwetu na ubapatie bajue kwetu. Na mtoto kujua kwa kwenye kwenu inatokana na we mzazi. Bio utafaa kule ndio bitatuma mtoto anapata akili ya kufanya nini ya kwenda kule. Siku nabeba mtoto ku vacances.
Anaona benye ushafaka, oh, njo hii ni farma, anakuta swate ma orange, anakuta ma manani ma hii tunaita ma mang, anakuta njo ile mahembe, ndimu, avocate. Naona wakati yenyewe mnaanza produce, unafika pale mtoto anaikala pale akata avocate fresh, anakula, anasema ah, hapa ni kwetu kabisa. Sababu unaona mambo anafanyaka kama inaenda kile kutumika usiku. Hii mambo ni kwa kwako njo kwetu. Nakumbuka mama presidente wa Kenya, wanani wa Tanzania, Mama Suluhu. Wakati mali kutana na diaspora yake, kama ni diaspora yake French au Canada. Ule mama alisemaka maneno yenye ilikuwa ya lazima sana. Alisemaka mufundishe watoto mila ya kwetu. Mufundishe watoto mila ya kwetu. Mtoto kama anafanya vizuri ni mtoto wa baba. Lakini kama mtoto anafanya vibaya, wana mtoto wako ni anakuwa mtoto wa mama. Hiyo neno iliniingiaka mimi Michel Menge. Kama sisi tunakia kubambia kitu hapo, mwisho tuna event yake. Ni mambo tunasikia yenyewe napitika muma communauté. Ndio tunaiwaka kwa kubafasiria namna gani kuba donc ku explain kubafasiria pour que muelewe. Juu namna kishi mtu anaweza kuongea na mtu mwingine ataongea iko mbalimbali. Meshi tuko kwa ajili ya kubapatia kama neno na kubafasiria. Utajua undani ile neno. Ule mama akasema neno, anasema mtoto ni wa baba. Kama mtoto yuko mnyumba, anafaa mzuri. Mtoto wangu ule. Mesiko nafanya mabaya. Mtoto wako anakuwa mtoto wa mama. Baba na ni mtoto wako, unaona mtoto wako anafanya. Ndio anafaa mubaya. Hilo ni kusema nini? Tunaweza na bapatia ile example kila siku. Kitanda ya jirani ni kitanda ya jirani. Kitanda ya jirani, siku yenyewe mko mnaishi mzuri na jirani yako. Mnekala bien. Hakuna probleme yoyote. Lakini siku tu mnakorokana na jirani, kile kitu ya kwanza nitakwambia leo utalala kitanda yangu. Iko sawa vile pays étranger. Malgré kule kwetu sheba mwa wetu toka kule kwetu huko magere. Mekuko pia fashi mwana unaweza shuka, hakuna vita na utaishi mzuri. Mukumbuke kwetu litokaka. Tonga epai na bino. Ndeko oyo ozolanda Michel Menge. Sikoyo tonga epai na bino. Mboka ya mopaya ezaka mboka ya mopaya. Oyo nde conseil na yeli yo lelo yango wana. Parce que ngai nakomi conseiller ya bato nyonso. Naokota na bandako na bino. Soki ofinyi na telefone na yo, omoni kaka Bwato TV USA, yeba kaka moto ya ba conseil. Ngai nakomi advisor, conseiller. Advisor ezali à mot anglais, français conseiller, Swahili babengaka mshauri, baba wa mashauri. Yo moto ozolanda ngai, tika kosomba mituka ya cher awa na poto. Somba mutuka oyo ya komema yo na mosala kozonga, parce que oyo eza mboka ya mopaya. Yeba nini okokende kosomba ata hectare moko kuna epai na biso. Mboka eza kokende. Ba Libanais, ba Indien, ba Pakistanais nde bazosomba mabele ma 500 hectare, ma 300 hectare. Yo soki otikali kaka awa na luyenge ya komela, kolea, komela, kolia, obosani epai na bino, bana na yo avenir na bango ekozala ndenge nini? Olingi bana bayeba epai na bino te. Biloko oyo kosomba kuna nde kotinda mwana ayeba place oyo auta. Yango conseil na ngai lelo ya koya koyebisa bino, tonga epai na bino. Jenga kwenu ndugu. Ata kwenu kuko bisoso, jenga kwenu. Sasa bapatie exemple. Kule kwetu Kongo inakuwa toujours Kongo, Kongo mainchi yote Afrika kuko ma rivière, kuko manini. Wewe unafanya hata farm. Fanya farm, pig farming, cow farming, goat farming, chicken farming.
Ile yote ni kusema nini? Unafanya ile ma ferme, unazofanya ta pisciculture, unatia masamaki, unatafuta kuchungiaka, unatia manani sema nguruwe, makuku, manini, pour que ujue siku moya hii ni kitanda ya jirani. Uko hapa juu unafanya bya mzuri, unaingiza unabaingiza watu huku, unabaingiza manani ma tax. Mais siku yenyewe weye ndio anakuza kitanda ya jirani, unafanya mubaya huku, batakwambia uko Afrika America. Mais sasa tuusha kuwa na passeport américain, mais ukifanya mubaya atakwambia Afrika America. Mais ukifanya mzuri, nipatie exemple tu ya mbele. Wakati wanafanya ile marathon kukimbia mbio huku, track kukimbia mbio. Ilikuwa kama 2018, kama 2000 kama 2015. Bebe patika ma médaille d'or kule nani Jeux Olympiques ilikuwa kama Amerika. Na ukiangalia ba Amerika ilikuwa kama bengi pani ba noir Amerika. Ndio banajitolea sana kule hata basket huku, football yabo ya kupikana bichwa, soccer ya kumia migulu. Maekipe mingi utakutana ba noir biko bengi. Ukienda ma France vile vile, ukienda wapi? Ma Canada utakutana vile vile. Unaona? Mais sababu biko wanacheza ile marathon. Utasikia les Américains gagnent, ba gagner ba médaille d'or hivi na hivi. Banaangalia ma médaille yote ipitikana pale, ba Américains waligagner. Unaangalia pourcentage kwa mule 80%, 70 ba noir. Na akisi ba noir balikiaka kuba balikiaka mwakati ya esclavagisme, kwa balikia mwakati ya refuge, mais bote ni ba noir. Sio bote ni damu moja. Same blood. Unaona? Sasa bana gagner ma médaille, ça les Américains gagnent. Mais wakati yenye anafanya mubaya, anafanya vitu ya madrogue, anafanya vitu ya terrorisme par exemple, batamwita Africa America. Yango nazolimbola bino ya Lingala. Tango babenda kobeta Jeux Olympiques. Ezalaki soki 2015 2018, mbula nayebi te lisusu, naza na confusion. Ba Américain baganyaki ba médaille mingi. Bazobenga bango kaka ba Américain nde baganye. Mais Amerika kaka wana oyo kaka oyo azwaki ba médaille mingi wana, soki aye kaka wana États-Unis, asali mbeba, asali mabe, asali mabe, bakobenga ye Afrika America. Bakoyeba origine na ye. Mais tango azwi médaille, origine na ye koyebana te parce que asali bien, biloko ya bien. Oyo eza kolakisa bino ke ngai mokolo ba advice, mokolo conseil, na oconseille yo, yeba place outi, tala passé na yo, tala présent, tala pe na futur na yo. Njo ilikuwa leo kipindi ya Michel Menge hapa ku radio ya chaîne yetu ya Bwato TV. Kutakuwa kipindi tunaanza kufanya majibu na maulizo, tunaanza kukusa juu kwa kulipa mtu ku journaliste haiko muzaa banduku. Ndio maana mnaona mimi natumikaka mimi peke. Lakini mimi peke nabambia. Mais sasa utapata ile moyen ya kwenda kutafutaka mtu wa kufanya nani juu kukamata mtu mwa ine lita desert haiko mwendre. Unaona franga hapo utamulipa. Hapo sasa tuko tunaangalia kisi tutaameliore kila kitu. Excuse. Tufanye ile kipindi tuko tunabambia ya nani ya dating program na helping program. Hii itakuwa kipindi tutatafuta ba journaliste bangine bakukua tutafanya conversation. Tuko tunapata ma video ya Afrika, tunakuwa tuna mix. Tunakuwa mnaona hapa mweko nataka kusaidiwa, mweko nataka hivi na hivi, mwanataka kutafuta visa étude, visa nini, tunataka tunaboresha vyote hapa. Mais leo kwa tukaa mkipindi cha Tonga epai na bino, jenga kwenu kwenye litokaka. Kumbuka kwenu huko Kinshasa. Ushikatu pale uko nakula leo ntaba ya kutumba. Kumbuka kwenye ulitokaka. Kumbuka kama uko mtu wa Kinshasa, kama uko Kinshasa, kumbuka Kasai. Na remercier sana. Ukifanya cartographie yote ya Congo, ba politicien congolais, ba Sud Kivu, Nord Kivu, Maniema, félicitations. Banafanya mzuri, banajenga makwao. Ile ndio tunataka. Mujenge makwenu, mujenge mamasomo, mahopitali sasa. Mimi mnajenga tu manyumba yenu ya kawaida, me na mujenge na mamasomo na mahopitali. Sana na mféliciter honorable honoraire, anakuwa honoraire juu hii maneno inaisha. Honorable honoraire nani Barthélemy Nzoloko Kasoko wa Mukira Mponga huku muteneka ku Busundo, na msalimia mambo alifanya ku village natale Kalongola, anatia amo hopital, unakuwa mpaka ba médecin. Kile tu tunataka mtu tu munapata moyen unafanya quelque chose kwenye litokaka. Hapa ni Bwato TV USA, advisor Michel Mengi. Hiyo ni kipindi ya kuwapatia mashauri pour que ujue kwenye ulitokaka. Kama uko Kindu, kumbuka ku village. Kumbuka ku village yako. Usiende kumbuka ku village siku yenyewe unajua sote, oh, nataka kuwa député ndio niende kule. Hapana. Anza penser ku village yako avant naone kuonesha batoto njo kwenu hapo. Iko très important. Kule kungia tule mablocage mabarabara na mainsécurité, siku itakuwa bien batoto batateremka kwenda kujua kwenye balitokaka. Obama, ancien président wa États-Unis, alishukaka Kenya, akaenda kukutana na tati yake Kenya avant akuwe président. Photo ilitembea mrezo na tati yake mpaka ku village, akafika ku village yako avant akuwe président. Na sasa alikuwa président pale, alishuka tena Kenya. Asema hapa njoo damu yangu ilitokaka hapa. Ile njo Bwato TV kwa pela kubafasiria bandugu conseil. Michel Menga anakuwa advisor kupatia conseil. Kama kuna ulizo, kama kuna kitu ya kusema, contacte Michel Menga, atakwambia, atakufasiria. Inchi ya jirani iko sawa vile kitanda, inchi ya batu iko sawa vile kitanda ya jirani. Inchi ya ugenini, pays étranger, hata ukule mzuri ulale mzuri, iko tu inchi ya batu. Unaishi hapo juu ya comportement yako. Mais siku unafanya makosa batakuemea ulitokaka fasi fulani, rudia kwenu. Ndio maana kama uko fasi yako, kumbuka kwa ulitokaka, jenga kwa ulitokaka. Siku mata kwambiaka ripoti banakurudisha. Soki eindi eindi. Ewa, unarudia kwa ulitokaka. Ancien président wa nani wa Tanzania alisema hapa maneno sasa no, akipita president arudisha bakongomani bote. Kama uko mkongomani utafanya nini? Ukozonga. Kama wewe uzaka fasi kwenu utafanya nini? Batakucheka. Haiko kana jivuna siko fasi fulani. Leo huyu anafika kwa nafasi ya kuishukia. Tonga epai na bino. Lia ndambo bomba ndambo. Lia ndambo bomba ndambo. Bwato TV en direct hapa naenda na salutation ya kwanza na grand frère yangu yule shatima mambo ya kimunganga, grand frère yangu Venas anafataka Bwato TV sana, iko munganga pale ku hospitali ya Longoli, ya reference ya Longoli. Nasalimia dada yangu za muziko Colette Pangrokoto Bayaya pule momane msieko iko nani Kasongo, sio kama sharudia kwake kampeni. Namsalimia. Nasalimia dada yangu ya Tina malgré iko fasi ya masasi Goma, bo ndio vile Mungu atabakinga. Nzambe ndiye akusunga bino, jua hakuna msaada wote ni Mungu tu. Datina nakusalimia na batoto wote. Nasalimia Pasteur Lubango Sumaili, le grand frère propre mkubwa pea, nakusalimia na madame Shemeki Bangrokoto Bayaya. Nakoya kolea bitoyo kuna na matembele no kanisa yango. Justin Kamango nakusalimia pale malgré tuko mu ensemble, batu ensemble biko na ba problème ya e tuko ensemble malgré nye batu ensemble muko na nani na problème ya leader Salomon Id Kalonda. Tunamwona iko deja hapo nani Bruxelles mutapi munani mu chaise roulante Antuka Mungu amulinde Baba Salomo Idi Kalonda, asikie mzuri, aende kuassumer responsabilité yake ya député provincial. Justin Kamango tunakusalimia. Boniface Kamango pe changu kukolwezi. Uko na chapa pale ku mining kama nini pale. Nakusalimia. Fifi Mofude, ile jina wakuyete na mwai. Mwangu Idumba Bernard CT. Tunakusalimia. Docteur Matenda unaitwa siku Christian, tunakusalimia. Chef coutumier de Kalongo, chef coutumier Kalongola, papa yangu Pirindwa, nakusalimia. Nasalimia mkubwa wa Seami, Papa Mupepe, tunakusalimia mzee wangu. Tunasalimia mkubwa wa Green pia vile vile anatumika naye kuseami, ni mkubwa wa Seami. Mamambre yote banafuata Bwato TV, dada Elizabeth Mupenda, siku mingi siweka musha kwa Afrika, siku atongee. Bon, nitakuingia kwa mprivé nikuulize. Michel Menge kwa hapa advisor, angalia passé yako, angalia présent, mambo yote. Nasalimia Papa Seleman pale Bujumbura, nasalimia Papa yuko pa message yuko ngingia. Papa Shamukwale pale kwake nani Uganda, na Maître Kumpa la machine hapo kabisa naona pale 565. Tunaenda na sali yetu, salutation yetu, tunafika kwa nani, kwa Papa Pasteur mobali ya mama Elfriede, tunawasalimia malgré mko na magumu magumu kule kwenu Uganda. Michel Menge hapa ni mtu akubapatia kubaombea ba prière, Nzambe akusalisa bino. Bwato TV nitakuya tena émission ya juma kesho, sitabambi. Utaona tu itakuwa émission makafu kafu. Batu bafataka Bwato TV, ba mambo yote ya nani ya Manyema Vision. Na basalimia bafata Bwato TV, Oncle Baruti iko pale Kinshasa, Docteur Bangroko to bayaya. Hapo tunafunga leo kipindi ya leo. Thème yetu ya leo ilikuwa tonga epai na bino, jenga kule kule tokaka, beba batoto kunyumba, nchi ya jirani iko sawa vile kitanda ya jirani. Siku mnakorogana na jirani yako, kitu ya kwanza atakwambia hautalala kitanda yangu. Ndio mboka mopaya ezali mboka mopaya. Tonga epai na bino. Nzambe apambola bino. Michel Mengi, advisor, conseiller mkubwa sana.